Dr. Muhammad Said Ramadhani al-Buti asema siku moja alipambana na mmoja katika mawaziri wakubwa wa Saudia, Dr. Abdullah ibn Abd al-Muhsin at-Turki. Asema alipambana naye katika ihda an-nadawat fi al-bilad al-arabiyya, akamwelezea sikitiko lake, kwa nini Saudia kuchukua hukumu hii kuondosha athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ni pengine labda watu watafanya makosa, waweke maandishi, wawafundishe watu adabu za ziara, sio kuondosha athari. Sasa alipomwambia yule mwanachuoni Abdullah bin Abdul Muhsin at-Turki kwamba sisi ulimwengu wa Kiislamu hatufurahishi jambo hili, yule bwana pia na yeye akaonyesha masikitiko, kweli si uzuri. Akamwambia famal hal, sasa tutatatua kwa nini suala kama hili? Dr. Al-Buti akamwambia hali ya suala hili na mushkili huu ni kwamba na kuomba wewe uchague wanawazuoni wa Saudia 10 ambao una kinaa na wao kwamba ni wasomi wa kihakika waliobobea katika usomi, na mimi niachie jukumu katika al-alamu al-islami ghairu Saudia, nichague wanawazuoni 10 wa Kiislamu ambao wanajua kwamba ni wasomi wa kisawa na wamebobea katika usomi wao. Asema mimi na maali waziri Abdullah bin Abdul Muhsin al-Turki tukakubaliana, yeye atatafuta wanawazuoni 10 wa Saudia, hao wenye kuondosha athari, na Al-Buti naye atakusanya wanawazuoni 10 katika kila nchi fil alam al-islami. Akamwambia chagua mahala utakapo ndani ya Saudia, mimi nitakuja na wangu 10 na wewe uweke wako 10, tukaeni. Wajua watu wakikaa suluhisho patikana, si ndio? Anisa Sakina pale tulikaa, suluhisho lilipatikana. Na mahala kwingine kama tukaa kwa hiwar adabi ilmi, lazima tatizo litaondoka na ukweli utafahamika na haki itatabayan. Basi maali Sheikh Dr. Muhammad Said al-Buti yasema mimi nikafanya bidii nikampelekea maali waziri majina ya wanawazuoni 10. Basi asema nilikaa ikapita miaka 10 sikujibiwa. Angalia watu kaifa yafiruna min alhiwar, hawataki hiwar, hawataki kukaa na wengine, watu kuonyeshana usawa wao, wakiamua ni kusema watakalo vichochoroni, wakiamua ni kufanya watakalo. Na tusema bikulli saraha wa fi saraha raha kwamba madarisu sufia mpaka sasa zafanya kazi kubwa ya tasawuf, zafanya kazi kubwa katika ilmu, zafanya kazi kubwa katika kunusuru Uislamu. Hili ni jambo ambalo hakuna yoyote aweza akalikanusha.